Hakuna atakayebisha kwamba huu mwaka umekuwa ni mwaka ambao unaleta dalili njema sana za kimafanikio kwa Vanessa Mdee. Na ukiniuliza mimi ni kwa nini, nitakwambia pengine jitihada ama juhudi zake za kujituma ndio zimepelekea mafanikio haya makubwa kabisa. Unafahamu amekuwa akifanya kazi zinaenda mbali, watu wanazipokea vizuri, lakini amekuwa akipata deals mbalimbali, kama hizo endorsements na vitu vingine kama hivyo, na bila kusahau shavu kubwa ambalo amelipata hivi karibuni kwenye East Africa Got Talent, au sio?
Yeah.
Shavu kubwa kabisa la kuwa miongoni mwa judges wa shindano hili kubwa kabisa. Lakini ukiacha hayo, tuliongea hapa siku chache zilizopita kuhusiana na yeye kuwa followed na Chris Brown. Watu wengine wakaona kama ni kitu kidogo. Of course usichukulie poa, kwa sababu Chris hata kama sasa hivi hafanyi vizuri, lakini bado ni msanii mkubwa sana ambaye hatuwezi tukashindwa kumheshimu. Unajua zile amefanya vitu vingi vikubwa kwenye muziki wa R&B, ashatengeneza hits kibao na duniani wanamfahamu, umeelewa? Kuwa followed na watu milioni 55 sio kitu kidogo. Na yeye amefollow sijui zaidi ya watu 3,000 na kitu.
Tatu na kitu, yeah.
So katika watu 3,000 kamuona Vanessa Mdee naye kaamua kumfollow.
Being the only Tanzanian artist ambaye anamfollow, don't forget that.
Yeah. Mtanzania pekee ambaye yuko followed na Chris Brown.
Ndio, yeah.
Sasa baada ya hayo, baada ya hapo, by the way, V Money aliweza mwenyewe kushare, by the way, kupitia account yake ya Instagram, kuelezea, I mean, hii ilikuwa ni post ambayo inamuonesha Obama akiwa amemfollow huko Twitter. By the way, hii issue nakumbuka kama nilishawahi kuifahamu before. Sijajua kwa nini Vanessa ameamua kushare wiki hii, unaelewa zile?
Labda hakujua. Yeah, pengine hakujua, but because kwa sababu nimeona the music ime retweet, so maybe she never knew.
Au kwa sababu ameona,
But at the same time, I was just telling people like kwamba of course Baraka may follow now. I think it's more of the Udada Foundation.
yeah.
Yeah, inalenga more of that side. I don't think in terms of music, yeah, ambayo inasaidia wanafunzi na watu.
Udada ile foundation yake ya udada, yeah. Na kwa sababu Obama mwenyewe anadili sana ma foundation hayo.
Yeah, so it's a kind of maybe a collab will come through.
Yeah. Okay. Okay. Wow. So Obama kamfollow Vanessa Mdee kwenye akaunti yake ya Twitter. Na kingine ambacho nadhani ni kikubwa zaidi ambacho kimetokea ni kama watu wamekuwa sasa wanaongezeka. Unajua watu wakubwa wanaongezeka kuifollow sana page ya Vanessa Mdee.
Yeah.
Mchana leo nimeona, by the way, French Montana naye ameweza kumfollow V Money ama Vanessa Mdee. French tunafahamu, kimtaja French Montana uhitaji tu mtu wa kawaida kawaida, unaelewa ni ukubwa, msanii mkubwa kiasi gani, unaelewa zile. So
Na kuna contributions kubwa sana in terms of African music. He likes following up with African music. So hata alishoot hata video Uganda. So yeah.
yeah, sure. Aliwasaidia wale watoto ghetto kids wale. Yeah. Amewajengea nyumba na nini. So unaweza kaona ni mtu ambaye kidogo amekuwa na mapenzi na Afrika.
Na Africa.
Yeah. By the way, si Morocco. Yeah, yani ana asili ya Morocco, unaelewa.
Yes, he is. A half caste, yeah.
So Afrika ni kama nyumbani. Na by the way, French Montana na followers milioni 11 na amewafollow watu 2121. Nadhani huyu wa 21 ndo Vanessa huyu. Kwa sababu Vanessa amekuwa followed muda sio mrefu, unaelewa, mapema kabisa wiki hii.
Yeah.
So imekuwa ni kama mashavu juu ya mashavu. Utaniambia kwa sababu kuna maneno mengi yameanza kuzuka huko social media, watu wakidhani pengine Vanessa pengine mahusiano yake alikuwa anambania baadhi ya vitu, lakini sasa hivi baada ya kumove on kuingia kwenye ulimwengu mwingine mpya, mashavu yameanza kufunguka.
Decided to focus now on the music.
Yeah.
Na pia I think the Essence Festival, that's something ambayo imemjengea sana, because I was seeing kwa Snapchat yake akiwa na wasanii. Of course hapendi sana kusnap when she's with wasanii kwa sababu inakuwa a bit intrusive, it's a bit unwanted wanasemaga. But I think that Essence Festival it imejenga pia like the bar now for her, yeah, because it's Chris Brown, now French, who can be next?
Imempa mileage. Yeah. French. Yeah.
Yeah.
So siwezi nikashangaa vile vile nikiona mastaa wakubwa wanazidi kuongezeka kwa kumfollow kwenye account yake ya Instagram. Hii inakuwa ina make sense, which means wanapenda kuona vitu ambavyo anavifanya Vanessa Mdee. You never know, chochote kile kinaweza kikatokea, whether ni kazi na vitu vingine kama hivyo, au sio? So hii ni issue kubwa, mimi nimechukulia kwa ukubwa, nadhani hata wewe vile vile unaweza ukachukulia kwa ukubwa na kuheshimu hiki kitu ambacho kinamtokea V Money ama Vanessa Mdee. Love inayoonyeshwa ama support inayoonyeshwa na baadhi ya watu, ikiwa ni mashabiki zake, pengine ndio imepelekea haya. Ingawa kama nilivyosema mwanzo, kuna watu wanaongea pengine mahusiano yake ya mwanzo ama yaliyopita alikuwa anambania baadhi ya vitu. Sasa hivi pengine design kama amekuwa free sana kufanya vitu vyake, kujichanganya na watu na nini, hii pengine ndio imezaa matunda haya. Lakini mimi ukiniambia nitakwambia ni jitihada na juhudi ambazo zimemfikisha pale, lakini bila kusahau support ya wadau ambao wamekuwa wakimshika mkono kila siku ndio kumpeleka pale Vanessa Mdee, na ndio maana amefika hapo. And of course namuombea ama tunaendelea kumuombea mema, pengine tukashangaa kuona amekuwa nominated kwenye matuzo makubwa kabisa huko na akashinda, kwa sababu ana kila sababu kwa anayofanya.
Ndio.
Muziki yake tunaona inakuwa ni mizuri, inafika mbali, lakini Amekuwa na play part nyingi sana, unajua anajihusisha sana kwenye masuala ya entertainment, huku kafanya hiki na vitu vingine kama hivyo. So unakuta ni vitu vingi sana ambavyo anavifanya na vinakuwa vina impact kubwa, au sio watu?
Yeah. So yeah, I'm good.
You good, eh?
I'm good. I'm just happy for her. I think ataendelea kufanya vitu zake in style, and I think kitu ambayo inavutia more people to her page.
Yeah.
It's so full with color.
Yeah.
Yes. Na swaga zake tu.
Yeah.
Yeah.
So sasa ni Barack Obama, Chris Brown, French Montana na wengine, Trey Songz, hiyo ilikuwa kitambo, na wengine wengi, si mke wa Ludacris,
Trey Songz. Yeah. Yeah. Wow.
wengi sana unaweza kuelewa mastaa ambao wamemfollow Vanessa Mdee. Na anaweza kusema ni star pekee yake kutoka Tanzania ambaye amekuwa followed na mastaa wakubwa wengi.
Yeah.
Vimani, au sio?
Yeah.
Share mtazamo wako kwenye sehemu ya comments kuhusiana na hili, lakini usisahau kusubscribe kwenye channel yetu kwa taarifa nyingi na habari mpya kila wakati.